صلى الإله العظيم على المصطفى.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bini'matihi tatimmu as-salihat, wassalatu wassalam ala rasulihil karim, wa ba'd. Ndugu katika iman, katika darsi yetu ambayo kwamba tunaendelea nayo kama ilivyo ada na desturi yetu, masala yetu ya tauhid, Allah atulipe na tujaze khairi sote sisi ambao kwamba tunaangazia masala haya, mimi na nyinyi, na ajalie katika mizani ya hasanati zetu au mazuri ambao kwamba tapata siku ya Kiyama tukiwa tunafaidika na masala kama haya. Tazungumzia mlango huu ambao kwamba tuko nao katika masala ya bid'a ama uzushi. Bimaana katika masala haya ambayo kwamba yamezagaa na yameenea kila mahali hivi sasa, pande zote za ulimwengu, kana kwamba limekuwa ni jambo ambalo kwamba ni jambo la kufurahisha ama kana kwamba limekuwa ni jambo zuri. Haya ni mambo ambayo kwamba ni mambo ya kusikitisha kabisa na ni mambo ambayo kwamba hayafai. Na bid'a hii ni jambo ambalo kwamba ni jambo la hatari sana. Kwanza tutaangazia hii bid'a ni nini. Kwanza bid'a, tukisema bid'a bimaana katika maelezo yake kilugha ni neno limechukuliwa min albad'i wa huwa al-ikhtira. Albad'u huwa al-ikhtira. Bado ni kuvumbua ama kuzusha, bimaana kuleta kitu ambacho kwamba umekivumbua wewe ama umekianzisha wewe. Kile kitu ukikivumbua unasema bimaana mimi ndo mwanzilishi wa hiki kitu. Hiyo ni kilugha. Na kama ni katika kisheria ama vile ambavyo kwamba kimatumizi, tukisema kiistilahi, bimaana huwa mastuhditha au fi dini wala yakun lahu mithalun sabiq, ni jambo ambalo kwamba limezuliwa katika dini wala halina kiegezo chochote katika yale ambayo kwamba ni mambo ya wale waliotangulia. Bimaana mambo waliotangulia tunaelezea katika dini ya wale waliotangulia, hawayajui hao ndio tulio, bimaana walokuja nayo. Hiyo ndo maana ya bid'a. Na neno hili limekuja katika Qur'ani likatajwa, Allah akaelezea badi'u samawati wal ardh, Allah ndo aloanzilisha mbingu na ardhi, hazikuwepo. Mukhtari'uha, ambaye kwamba amezivumbua, akamwambia mtume wake aseme kuelezea watu, qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli, sema wewe mtume waelezea hao, wewe siwe mtume wa kwanza, bimaana wako walokutangulia. Ma kuntu awal man jaa birrisala min Allah ila al-ibad, mimi si mtu wa kwanza alokuja na ufikisho kutoka kwa Allah kwa waja wake. Bimaana wako mitume waliotangulia, bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho, ni katika mtume wa mwisho, hakuna mtume baada yake. Kwa hivyo bid'a hili jambo ambalo kwamba bimaana ambalo kwamba limezushwa, wal ibtida'u ala qismaini, na huo uzushi uko sampuli mbili. Ibtida'u fil adat, bimaana uzushi katika ada na desturi, kabtidai almukhtaraat alhaditha, wa hadha mubah lianna al-asla fi al-adat al-ibah. Bimaana uzushi katika mukhtarat, tumesema katika mambo ya ada na kawaida. Uzushi katika mambo haya ni uzushi ambao kwamba bimaana tuwe uvumbuzi ama uzushi, sema utakavyotaka, lakini haya ni mambo ambayo kwamba yanaruhusika kisheria. Na ndio maana watu wengine wakielezewa Huwa anasema basi kila kitu mbida, kila kitu mbida. Vipi bana? Saa ni bida, hii nyumba hizi kama nyumba zetu za sasa bida. Hii shekhe ni katika bimaana mukhtaraati alhaditha, ni uvumbuzi wa vitu ambavyo kwamba hivi haviambatani na dini yako. Dini haijakwambia wewe ukilala kwenye gorofa ndio uko na dini, alafu uje useme kulala kwenye gorofa mbida. Mtume hakulala kwenye gorofa. Kwani dini nikwambia ukilala kwenye gorofa ndio huna dini, ama usipolala kwenye gorofa ndio huna dini? Lala popote utakapotaka. Lakini maana yanokusudiwa ni kwamba usilete uzushi katika mambo ya dini. Wewe zusha, vumbua mambo ya dunia unayotaka wewe. Watu wakitengeneza matanki hivi, wewe tengeneza tanki la kivyako. Watu wakitengeneza kitu, wewe tengeneza kitu kivyako. Wala huambiwa kwamba umefanya lolote katika dini, na kwamba umeleta sijui uzushi katika dini, wala umefanya nini katika dini, la, huambiwi masala kama hayo. Kwa hivyo hilo ndo tumeelezea, tumesema hii ni mubah, yaruhusika. Ndo mnakuta kama hii chupa ya maji hii haikuwepo zama za Mtume, mtu aseme hiyo chupa ya maji yako bida. Wewe huelewi bida nini, hujaelewa. Naam, sahihi. Na ndio maana imefika mahala ambapo kwamba usema wewe mwenyewe ukuweko zama za Mtume, wewe bida. Huyu mtu ni jahili, ukimsikia ni mtu mjinga mwenye kuleta hoja kama hizi, haelewi bida nini. Bida katika dini ni mambo ambayo kwamba utazusha uyalete katika dini ambayo kwamba hayapo. Watu watataabad bihadhi, watu watashikamana nayo wayafanye katika ibada, wayaingize katika msururu wa kwamba ima akifanya jambo lile anapata thawabu, ama asipofanya anapata madhambi, mpaka ikajengeka kwamba basi bimaana ni afanye. La. Wabtidau fi din, na bida ya pili ni kuzusha katika dini. Wa hadha muharramun, na hili ndio ambalo kwamba twalizungumzia la kwamba ni haramu, halifai, sio ibtidai katika adati wal mukhtaraati alhaditha wal fil ashya wa fil umuri bimaana aladiya, mambo katika hayo tunayotaja kama viti tulivyokalia ama ubao tunaotumia. Kitambo watu wakitumia blackboard, ubao mweusi, sasa watu wanatumia whiteboard. Useme haya hayakuwepo zama za Mtume. Watu walikuwa wakiandika katika mawe na katika mifupa na katika jaraidi nakhal, katika majani ya mitende au katika la. Watu siku hizi mnatumia ubao, nyinyi mko katika bida. La isa hadha ya Sheikh, sio hili ambalo kwamba umelifikiria. Kwa hivyo tunalokusudia hapa ibtidau fi din, uzushi katika dini. Wa hadha muharramun, na hili jambo la haram, lianna al-asla fihi at-tawaqquf, kwa sababu asli katika dini ni kukomeka na yale ambayo kwamba umeletewa, ambayo kwamba amekuja kutoka kwa Allah na mtume wake, hayo ndio ukomeke nayo. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani za Allah ziwe juu yake, asema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yoyote atakayezua katika jambo letu hili, fi amrina, jambo letu. Jambo letu ni gani? Jambo letu ni dini. Jambo letu ni dini. Fahuwa raddun, ataregeshewa atakayekuja na jambo lolote katika dini ambalo jambo lile halipo, fahuwa raddun, jambo lile ataregeshewa mwenyewe, wala halitokubalika kimisingi ya kisheria. Wa fi riwaya, na riwaya katika riwaya, man amila amalan laisa alayhi amruna fahuwa radd, yoyote atakayetenda matendo ambayo kwamba hayako katika mfumo, hayajafundishwa na dini yetu, fahuwa raddun, ataregeshewa mwenyewe. Anwaul bid'a, hii bid'a ina sampuli. Sampuli ya kwanza katika bid'a, albid'atu fi dini nawani, bid'a katika dini, na hili ndo ambalo kwamba tunataka tuliangazie na tulitilia manani zaidi katika dini, bimaana iko sampuli mbili. Sampuli ya kwanza, nao la awal, bid'atun qawliyatun i'tiqadiyya. Bid'a ya kwanza ni bid'a ya kimaneno na ya kuitakidi, bimaana ambayo kwamba iko katika nini? Iko katika moyo na iko mtu anaitakidi. Kauliyatun i'tiqadiyya, kama qalat aljahmiya, kama qalat aljahmiya, kama wanavyosema bimaana haya makundi ya watu wapotofu aljahmiyin na almutazila na rafidha, makundi haya ya watu waliopotoka, wasairi firaqi dhala, na makundi mengine ya watu Waliopotoka, wa intiqadatuhum, na itikadi zao vile wanavyoitakidi ya kwamba mfano mtu akitenda dhambi kubwa anaingia motoni, bimaana milele. Kauli yao wanasema nao ni itakidi hivyo, bimaana mtu hataki wa Muislamu akitenda dhambi kubwa anaingia motoni milele wala hatoki tena. Wengine wanasema hata akitenda dhambi kubwa lakini madamu yeye mumin aendelee na kutenda madhambi yake wala hayamdhuru, madamu ana imani tu, imani imemtosha, atende madhambi atakavyo, afanye atakavyo, madamu yeye mumin haingii motoni. Wengine wanasema hivi. Sasa unaona katika akwali zao, akitenda madhambi yeye hayuko, si wa motoni wala si wa peponi, ako katika manzila, daraja kati ya manzilatain, bimaana ako huko, hayuko kama watu wa Arafu yani. Haya ni maneno yao wanasema na wanaitakidi hivyo, maneno ambayo kwamba hayana ukweli wala si sahihi. Naam, idhan hadha huwa al-i'tiqadiyya al-qawliya i'tiqadiyya. Anao than, sampuli ya pili, bid'atun fil ibadat, bid'a katika nini? Ibada. Kataabudi lillahi biibadatin lam yashra'uha fi wa hiya aqsamun, bimaana kama yule mtu ambaye kwamba anataka kumwabudu Allah na ibada ambayo kwamba Allah hajaiweka ibada hiyo, yeye ndo anaiweka. Alafu ndo haya tulikuwa tukiyazungumza, yani mambo hayapo katika dini, mtu ayalete na awe mkali nayo kana kwamba yani analolifanya ni haki, mpaka ataka kupigana na watu. Jameni, taratibu, mtaenda kuulizwa haya mambo, mtaenda kusimamishwa nayo mbele ya Mungu. Haya msione anaishi hapa duniani. Satusal amma qulta wama faalta wama allamta nnas, utaulizwa yale uliyosema, uliowafundisha watu, ulioyafanya wewe mwenyewe. Sasa wewe tetea, ukiambiwa wasema hutaki kujali. Haya, kisimamishwa mbele ya Mungu kuwa na jawabu. Naam. Kwa hivyo kama mtu kufanya ibada ambayo kwamba Allah hajaiweka ibada kama ile. Alqismu alawwal ma yakunu fi asli ibada, kitengo cha kwanza ni yale ambayo kwamba uzushi unaokuwa katika asili ya ibada yenyewe. Bi an yuhditha ibadatan laysa laha aslun fi shar, kama mtu kuleta ibada ambayo kwamba haina asili yoyote kisheria, kama tulivyoelezea taarifu ya bid'a pale ya kwamba ni kuleta kitu ambacho kwamba hakikuwepo, hakina asili katika bimaana yale ambayo kwamba watu wema waliotangulia. Kwa hivyo mtu akileta ka an yuhditha salatan ghaira mashrua, kama kuleta swala tano, wewe ukaleta swala ya sita, bimaana wewe umeleta jambo swala ambayo haipo. Au siyaman ghaira mashrua, au kafunga saumu ambayo kwamba haipo aslan kabisa. Au ayad, bimaana akaleta idi ghaira mashrua, idi ambazo hazipo, ka ayadi almawalidi wa ghaira, kama idi za birthday, kama idi za birthday ambazo hazipo, wewe uko unazichukulia kama zipo kisheria, unazitetea, unafanya juu chini, bimaana mambo kama yale yawe yatawepo ama yawe yanawezekana. Hilo ni jambo ambalo kwamba halifai kisheria. Wa ghairiha, na mfano wake ziko nyingi. Alkismu thani, kitengo cha pili, ma yakunu min ziyadati fil ibadati almashrua, ya kwamba ibada ipo sahihi. Huyu wa kwanza ameleta ibada ambayo haipo kabisa, kaongeza ibada. Hili ni jambo ambalo kwamba halifai, haliruhusiki kisheria, na mtu kama huyu bimaana mudhnibun inda Allah, mtu huyu ana madhambi mbele ya Allah. Huyu mwingine naye ibada ipo, ma yakunu min ziyadati fil ibadati almashrua, ibada ipo lakini akazidisha katika ile ibada almashrua, lakini yeye amezidisha. Mfano kama lau zada rak'atan khamisatan fi salati adh-dhuhri au al-'asr mathalan, fa'ala dhalika qasdan wa amdan la nisyanan. Mtu kazidisha rakaa moja, anajua dhuhuri ni raka nne, lakini kusudi akasema nitadunga ya tano, ama asri nitaongeza ya tano, kusudi, sio kwamba amesahau, la nisyanan wala jahlan, sio kwamba amefanya jambo lile Akiwa amesahau ama kwa ajili ya kwamba yeye hafahamu, haelewi swala ina raka ngapi, huyo kazidisha katika nini? Katika bimana swala ipo ni mashrua, ibada ya swala ipo ni mashrua kabisa, lakini yeye ameleta mambo ambayo hayapo, ameongeza, akaongeza rakaa moja ambayo kwamba ni ya tano, ama swala ya fajr akaongeza rakaa moja ambayo ni ya tatu. Haya ni mambo ambayo kwamba hayastahiki, jambo lisilofaa. Vile vile kitengo cha tatu, bimaana alqismu thalith, kitengo cha tatu katika bida, ma yakunu fi sifati adai libadati almashruati, bida ambayo kwamba inakuwa katika sifa ya kutekeleza ile ibada. Wewe watakutekeleza ile ibada, lakini ile sifa waitekeleza vipi ile ibada? Twataka hiyo sifa. Je, sifa ni vile alivyofundisha Mtume, sifa yake alivyoelezea Allah subhanahu wa ta'ala? La, bi an yuaddiha, ya kwamba afanye ibada ile ala sifatin ghaira mashrua, sifa ambayo kwamba haipo kisheria wala haijulikani kisheria. Wadhalika, na jambo hilo, kaadai ladhkari almashrua, kwama mtu kufanya dhikri, bimaana anafanya dhikri ambazo kwamba dhikri zile zipo kweli, biaswatin jamaiya muttariba, kama mtu anayesoma bimaana watu wamekusanyika kikundi, hata wanafanya dhikri, wanamsabihi Allah kwa sauti ya juu muttariba, kana kwamba bimaana ni nyimbo, La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Watu wamekusanyika wanafanya la ilaha la ilaha. Mtume swalla salam asema bimaana katika jambo ambalo kwamba nimelisema katika mambo waliosema mitume waliotangulia na mimi niliosema qaulu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Asema ndo jambo bora katika mambo amesema mitume walionitangulia na mimi nikalisema. Lakini wewe walisema hilo neno kweli, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, ni jambo, lakini walisema si kaifia, si kwa sifa aliyofundisha Mtume swalla salam, wala si kwa taratibu hiyo. Haya walifanya kwa mfumo gani? Mfumo wako ni mfumo usiokuwepo, kwa hivyo ni makosa, hiyo haistahiki. Na vile vile wakatashdidi ala nafsi, na kujitwika, mfano wake bida, kujitwika au kuibandika nafsi mambo mazito, fil ibadati, yani mambo nafsi mpaka haiwezi, ila haddin yakhruju an sunnati rasul sallallahu alaihi wasallam, mpaka kufikia mahali ambapo kwamba ni mahala ambapo kwamba imetoka katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anajitesa nafsi yake mpaka kufikia yani ni udhia, ndipo sasa haifai hii, haifai. Mtu anasimama hati kiamul laili, basi asimama mpaka kuadhiniwa asubuhi, asema ako katika sunna. Na ndio maana watu wengine talbis iblis katika masala ambayo kwamba kuchanganya watu ibilisi katika haki na batil. Ibilisi aweza kukutatiza wewe ukaona unaswali kiamul laili kuanzia baada ya isha ama kuanzia saa 5 mpaka saa 8 saa 9, ikifika fajiri unalala moja kwa moja mpaka una jua limewaka saa 2 ndio unaamka, hata umekesha na kiamul laili. Angalia, Ibilisi amekupambia kiamul laili akakwambia ni bora, akakupotezea swala ya fajiri ambayo kwamba ni swala bora, swala yenye malipo, suna yake. Wacha angalieni ndugu zanguni, swala ya fajiri malipo yake wacha hiyo yenyewe. Bimaana swala ya fajiri malipo yake ni sawa, sunna ya fajiri malipo yake ni sawa sawa na vilivyomo katika dunia, mbinguni na ardhini vyote. Khairun minad dunya, kisha sio kwamba ati ni sawa sawa, ni zaidi. Rakatay alfajr khairun minad dunya wama fiha, raka mbili tu za fajiri ni bora kuliko dunia vilivyomo. Khairun bimaana ismu tafdhil, hakuna bora zaidi ya nini? Zaidi ya hizi raka mbili. Sasa jiulize, hiyo swala fajiri yenyewe ni hiyo swala fajiri yenyewe ni malipo yake ni? Usiulize.
Kwa hivyo wewe umeshughulika kule, umefanyia tashdidi ya nafsi, ukaswali ukaswali mpaka ukashindwa na kuamka fajiri, alafu unaona umefanya jambo la maana, jambo zuri mwenyewe. Umefanya jambo zuri vipi? Umefanya jambo ambalo kwamba halistahili. Kwa hivyo ni mambo ambayo kwamba ndugu zanguni tumakinike nayo masala kama haya. Kisha vile vile alkismu rabi, kitengo cha nne, jambo lingine katika bida, ma yakunu bitakhsisi waqti lilibadati almashrua lam yukhassisuhu shar'u, mtu kuweka wakati wa ibada ambao kwamba sheria ama dini ama Allah subhanahu wa ta'ala ama mtume wake hawajafundisha ama hawajaelezea mambo kama haya, mtu akaweka wakati wake wa kufanya ibada, katakhsisi yauma an-nisfu min Shaban wala ili ya kwamba kama wale walofanya takhsis ya kwamba kuna siku ya mwezi wa Shaban unapofika nusu watu kusanyika nisfu Shaban wala ili bisiyami wa qiyami, wafunge mchana wa nisfu Shabani, bimaana inapofika mwezi 14 kuamkia 15 watu wafunge Shabani, alafu usiku wasimame qiyamul layli, mchana wafunge, usiku wasimame qiyamul layli, alafu wasome madua yao. Fa inna asla siyam, asli ya saumu wal qiyam, na kusimama usiku mashruun, ni jambo lipo kisheria la kubalika kimsingi ya kisheria. Walakinna bimaana lakini takhsisuhu, lakin kukhasisisha biwakti min alawqati yahtaju ila dalili, lazima kuwe na dalili. Mbona waweka wewe siku ya Shabani nusu ya Shabani peke yake, nusu ya Muharram hutaki? Nusu ya Muharram hutaki? Bimaana kama somo ya Shabani watu wafunga, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga mwezi wa Shabani na watu wanafunga sana mwezi wa Shabani wanafunga. Umesahau ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba bimaana afdalu siyam baada saum Ramadhan saumu shahri llahi almuharram, saumu bora baada ya saumu ya Ramadhani ni kufunga mwezi wa Muharram. Angalia, Muharram umeambiwa ufunge kadri ya uwezo wako, ni siku 28, 27, 15, ni 3, ni 4. Kama umeshindwa unafunga nini? Tasua na Ashura. Lakini ukiweza funga kadri ya uwezo wako. Haya, mbona wewe hujakhasisisha huu Muharram ukasema Muharram nayo ikifika nusu tunaweka? Kwa sababu hayatunga kama ulivyotunga Shabani, wataka kuyatunga huko. Hakuna masala hayo. Sasa nisfu Shabani yako wewe mwenyewe, watu wafunga atakavyo Shabani, sio wakhasisishe wewe wawekee muda tuseme Shabani ikifika nusu ndo watu wafunge. La, hiyo ni kudanganya watu na uzushi wako. Kwa hivyo masala hayo masala bid'a. Hukmu albid'atu fi din bijamii anwaiha, hukumu ya uzushi katika dini kwa sampuli zake zote. Kullu bid'atin fi dini fahiya muharramatun wa dalalatun. Sasa narudia pale mwanzo niliposema, na mnukuu maneno yangu vizuri. Bid'a tuliyotaja katika lugha ya kuzua ama kuvumbua vitu kama tunavyotumia ya ubao, viti, chupa ya maji na mfano wake, hiyo si bid'a katika dini. Hiyo ni katika adati, ni katika mambo ya kawaida na katika maisha ya binadamu. Ama bid'a tunakusudia hapa, uzushi tunaokusudia ni mbaya na haufai, ni uzushi katika dini. Na hapa ndo tumeingia katika hukumu ya bid'a katika dini. Sema kwa hivyo hukmu albid'ati fi dini bijamii anwa'iha, kullu bid'atin fi dini fahiya muharramatun wa dalalatun, kila bid'a, uzushi wote katika dini ni haramu na ni upotofu. Kwa hivyo unapofanya dini umefanya jambo la haramu, bid'a. Unapozua katika dini umeleta jambo la haramu na wewe ni mpotofu. Likauli sallallahu alaihi wasallam, kwa hadithi yake au neno lake Mtume rehma na amani ziwe juu yake, wa iyyakum wa muhdathatul umuri, jiepusheni, kuweni mbali, makinikeni, kuweni waangalifu na mambo ambayo kwamba ni ya uzushi. Fa inna kulla muhdathatin bid'atun, katika tambueni ya kwamba fa inna kulla muhdathatin bid'atun, tambueni ya kwamba kila chenye kuzuliwa katika dini mjue ya kwamba ni bid'a na uzushi. Wa kullu bid'atin dalalatin, na tambueni katika kila uzushi utakaozuliwa katika dini ni upotofu.
Kwa hivyo wewe kwa mtu mubtadi, wewe ni mpotofu, wala hakuna jina lingine tunakupatia. Hatukutukani, ni wewe mwenyewe umetaka kuingia na kufanya mambo asiyokuwepo katika dini. Unawapotosha waja wa Allah, unawapotosha umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima tuwe na uchungu na wale ambao kwamba unawapoteza hawajui haki, maskini, sababu ni wewe, alafu wewe hujali, shauri yako. Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, na neno lake Mtume rehma na amani ziwe juu yake, man ahdatha fi amrina hadha, yoyote atakayezua katika dini yetu, amrina tumesema dini yetu hii, ma laisa minhu, mambo ambayo hayamo katika hii dini, fahuwa raddun, atarejeshewa mwenyewe. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, man amila amalan laisa alayhi amruna fahuwa raddun, yoyote atakayetenda jambo, atakayefanya jambo haliko katika misingi au mfumo wa kisheria, fahuwa raddu, ataachiwa mwenyewe. Fahuwa raddu, ambua hili ni lako, alafu utakuja utuletee ushahidi siku ya Kiyama, ulilitoa wapi? Hapa tutakukabidhi, alafu ulilete ushahidi siku ya Kiyama. Fahuwa raddun. Fadalla alhadithani, zikaelezea hadithi mbili hizi zikaangazia kwamba ala anna kulla muhdathin, ya kwamba kila chenye kuzuliwa fi dini, katika dini, fahuwa bid'a, jambo hilo litakuwa ni bid'a, ni uzushi usiofaa. Wa kullu bid'atin dalala mardudun, na kila bid'a, kila uzushi ni upotofu wenye kuregeshwa. Wa maana dhalika, na maana jambo hili, anna albid'a fil ibadat wal i'tiqadat muharrama. Okay, kwa hivyo hapa tumeangazia kwamba bid'a, uzushi katika ibadati, katika mambo ya ibada na itikadi na mambo yenye katika nyoyo kuitakidi kwamba jambo hili linafaa ama lipo, basi ni jambo ambalo kwamba ni la haramu. Lakini eleweni atahrimu, ya kwamba huu haramu yatafawatu bihasabi nauiyati albid'a, huu haramu ni tofauti kulengamana na sampuli ya ile bid'a yenyewe. Faminha ma huwa kufrun bimaana sarihun, bimaana kuna mingine ambayo kwamba bid'a nyingine ni kufri, ni ukafiri haswa ulio wazi wazi. Katawafu bilqubur taqarruban ila ashabiha, subhanallah, kama wale watu waendao makaburini, ziara makaburi, wakaenda wakazunguka wakiwa makaburini kule, wameenda wanataka taqarruban ila ashabiha, wanataka kujikurubisha kwa hawa watu ambao kwamba wamo makaburini, wanawaadhimisha, wanawatukuza. Kwa hivyo min thamma wameenda kuzunguka makaburi yao, wanafanya tawafu katika makaburi ya hawa watu ili wapate imani baraka, ima wapate malengo ambayo kwamba wameenda kwa ajili yao. Wa taqdimu dhabaih, na kupeleka vile vile vichinjo au wanyama, ama kupeleka makafara, wanudhur, na nadhiri. Watu wanaweka nadhiri, nikipata mtoto mimi miaka 7 sijapata mtoto, nikipata mtoto nitaenda kwa kaburi la fulani la Mackinnon Road, nitaenda Mackinnon Road huko sijui wapi kuna kaburi. Kwa hivyo akishapata mtoto kweli yuaenda huko, la haula wala quwwata illa billah. Kabla hajapata mtoto pengine alienda akasema nikipata mtoto nitarudi hapa shekhe kuja kukufanyia nadhiri yako. Kwa hivyo akaenda akaomba mtoto kwanza, alianza kukufuru pale na kufanya shirki, akaenda kisha baada anaahidi asema akipata mtoto bado atarudi. Ashapata mtoto anarudi tena. Allahu akbar. Hii ni kufri moja kwa moja. Wa du'a ashabiha, na kuwaomba watu waliomo makaburini. Wal istighathatu bima, kutaka bimana istighatha, kutaka hifadha ama kutaka kuokolewa. Istighatha kutaka kuokolewa, mahali uko kwenye shida wataka kuokolewa, hapo inaitwa istighatha. Ni ibada hii istighatha. Isti'ana ni kutaka msaada, ama istighatha ni kutaka kuokolewa na jambo limekukumba ama uko katika shida. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, bimaana uko kwenye shida wataka uokolewe na shida ile, basi haifai kwenda kwa wafu. Waka akwali ghulatul jahmiya wal mu'tazila, na kama neno vile vile maneno ya Jahmiya Mu'tazila, maneno yao wanayosema, bimaana haya ni maneno ya katika itikadi wanazungumza, lakini ni mambo ambayo kwamba yawapelekea wawe wakufuru. Wa minha ma huwa min wasaili shirk, katika hayo mambo yako mambo ambayo kwamba ni njia za kishiriki, bimaana za kuingia katika shirki ama ushirikina.
Kalbinau ala alquburi, kama watu kujengea makaburi ni njia za kupeleka watu kwenda kwenye shirki. Kaburi halifai kujengewa, hata kama alijengea si kwa mnasaba wa kwamba uliabudu, lakini hiyo ni njia itapelekea watu waabudu, haifai kujengea kaburi. Wassalatu waduau inda hadhihi alqubur, ya kwamba mtu aende aswali ama aombe dua katika makaburi. Wa minha, na katika bid'a ma huwa fisqun, ya kwamba mengine bid'a nyingine ni uovu itikadi, bimaana ni uovu wa kuitakidi ama uovu wa kinia, nia zao ni mbovu. Kabid'ati alkhawariji walqadariya, kabida ya khawariji bimaana na kadaria, walmurji'a fi akwalihim, katika maneno yao khawariji, kadaria wanasema kila kitu bimaana mfano tukusema maneno yao wanasema kwamba kila kitu kinako katika kadari ya Allah, katika mikono ya Allah. Hata akija akikupiga kofi atakwambia kwamba bana, hii bana ni kadari, Allah alikuwa shapanga tayari nikupige kofi. Yani aje mtu akwambie masala kama utakubali? Mtu akwambia akukanyaga, akwambia nilikuwa nimepangiwa kwamba nitakukanyaga tarehe fulani, siku fulani, wakati fulani. Hiyo ndo kadaria anasema, bi maana anam majburuna ala qadar, ya kwamba hawafanyi kwa kutaka kwao, kila fanyacho ni kwa kadari, na huu ni upuzi, hayafai. Fi akwalihim wa itikadatihim, na katika itikadi zao almukhalifa, ambao kwamba zina ikhtalifiana lil adillati shar'iyya, zinaenda kinyume na dalili za kisheria. Wa minha ma huwa masiya, katika bid'a mengine ambayo kwamba ni masia, kabid'ati asiyamu bimaana atabattul, wasiyamu qa'iman fi shams, bimaana mtu bid'atu tabattul, kabid'atu tabattul, yani mtu kuwa anasema mimi sitaki kuoa. Tabattul inaitwa bimaana mtu ajiseme mimi nitabaki hivi, sitaki kuoa. Msichana aseme sitaki kuolewa mimi, paka nife hivi hivi. Mwingine naye anasema nini? Wasiyam qa'iman fi shams. Mmoja asema nikifunga naenda kusimama kwenye jua mimi ili nionje ile saumu kweli inakaa vipi, saumu inakuwa kali ama inakuwaje? Hii mambo ambayo kwamba hapo kisheria funga ipo kweli, bimaana funga ipo kweli, lakini wewe hii njia ambayo kwamba unasema mambo haya hayapo. Wal khisa biqasdi qat'i shawa ala wal khisa, mtu aende avunje mbegu zake za uume, bimaana khisiateni, zile mbegu mbili ambazo kwamba zinakaa katika mwanamme zinaitwa khisia. Sasa zile huvunjwa zile, kama watu wanavyovunja ng'ombe na mbuzi. Sasa na yeye mtu afanye vile ili atoe, bimaana atoe, aseme mimi sina haja ya nini, sina haja kuwa na shahawa, sitaki kuwa na shahawa. Hiyo shahawa inampelekea ima nioe ama niingie katika machafu. Kwa hivyo akafanya hivi. Haya ni mambo gani? Bida, uzushi unaoleta hayapo katika dini. Tambih, uzinduzi, na mtu awe macho, uangalifu. Man qassama albid'ata ila bid'atin hasanatin wa bid'atin sayyi'atin fahuwa mukhti'un, yule ambaye kwamba atagawanya hizi bid'a aseme kuna bid'a hasana, kuna uzushi mzuri, wa bid'atan sayyi'a, na nyingine ni mbaya, huyo ni mtu ambaye kwamba amefanya jambo la makosa. Wa mukhalifun liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, na bado ana khalifu, bimaana anapinga kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotofu. Lianna rasula sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume rehma na amani za Allah ziwe juu yake, hakama ala albid'i kulliha biannaha dalalatun, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amehukumu na akishahukumu akaelezea kwamba bidaa zote ni upotofu, hafai. Kwa nini huyu aseme ya kwamba kuna bidaa nzuri na mbaya? Wa hadha yaqulu, bimaana anayasema masala laisa kullu bid'atin dalala. Huyu ambaye kwamba anasema sio kila bid'a Ni upotofu. Bal hunaka bid'atun hasanatun, kuko na bid'a nzuri. Qala al-Hafidh Ibn Rajab fi sharh al-Arba'ina an-Nawawi, ya kwamba Hafidh Ibn Rajab amesema maneno haya katika kusherehesha 40. Faqauluhu sallallahu alayhi, hadithi 40 za Nawawi, asema faqauluhu sallallahu alayhi wasallam, neno lake Mtume rehma na amani ziwe juu yake, kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotofu. Min jawami'il kalimi la yakhruju anhu shay, ni katika mambo yote amekusanya bidaa zote, hapatoki bidaa yoyote ikaambiwa ni nzuri, bidaa zote ni mbovu. Wa huwa aslun adhimun min usuli din, na hili neno lake Mtume swalla sallam, kullu bid'atin dalala, ni msingi mkubwa sana katika misingi ya dini. Allahu akbar. Wa huwa bimaana shabihun, na neno hili lafanana biqaulihi sallallahu alaihi wasallam, na neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, naam, man ahdatha fi amrina hadha, yoyote atakayezua katika dini yetu hii, ma laisa minhu, yale ambayo kwamba hayapo, fahuwa raddun, atarejeshewa mwenyewe. Fakullu man ahdatha shay'an wa nasabahu ila din, yoyote atakayezua jambo katika dini na akalinasibisha, atakayezua jambo lolote na akalinasibisha, bimaana akasema liko katika dini, wanasabahu ila dini walam yakun lahu aslun min ad-din, na likawa jambo hili halina asli katika dini, yurjau ilayhi au yurajau ilayhi, bimaana arejeshewa mwenyewe, fahuwa dalalatun, jambo hili linakuwa ni upotofu. Wadinu bari'un minhu, na dini kwa mbali na upotofu, haitaki mambo ya upotofu dini bana. Wa sawaun fi dhalika masailun itiqadati au al-a'mal, sawa jambo hili la bid'a la uzushi ni katika mambo ya itikadi au ni katika bimaana mambo ya kimaneno. Sawa ni maneno ameyasema, sawa ni mambo anaitakidi, bimaana anaitakidi, anaweka katika moyo wake, ama anakubali, ama anakiri, ama anaamini. Akiwa anaamini ama anasema, kuamini na kusema mambo haya kama sema al-aqwali adh-dhahira wal-batina, sawa maneno haya yako wazi wazi ama maneno yafichika. Ibn Rajab amesema mambo haya. Kwa hivyo intaha, amemaliza kusema kauli hii. Walaysa lihaulai, hawana hawa waliosema maneno haya hujjatun, hawana hoja yoyote, ala anna hunaka, ya kwamba hunaka bid'atun hasana, ya kwamba kuko na bid'a nzuri, illa qaul Umar radhiyallahu anhu fi salati tarawih, isipokuwa ni kauli ya Umar radhi Allah ziwe juu yake katika swala tarawih, ni'mati albid'atu hadhihi, neema bimaana Umar ibn Khattab baada ya kukusanya watu katika swala ya tarawih akasema hii ni bid'a nzuri, bimaana ni jambo zuri hili ambalo kwamba nimelifanya ama nimekuja na njia nzuri. Lakini wewe umesahau ya kwamba Umar amekusanya watu katika tarawih waswali pamoja, hivi hujui ya kwamba kuna swala ya jamaa? Swala tarawih iko na asli, tumesema bid'a kitu hakina asli, na swala iko na asili yake. Swala ya tarawih ni sunna, na hii swala ya jamaa ipo. Sasa unasema kwamba mbona amesema bid'a? Bid'a haina asili. Swala ya tarawih kama fata kauli ya Umar watakuleta hoja nayo, swala zipo nyingi. Naam. Waqalu aidan, wakasema innaha ahdathat ashyaan lam yastankiruha as-salaf, mithlu jamu al-Quran. Wasema kwamba ziko bidaa nyingi ambazo kwamba zimekuja na masalafu, bimaana hawakupinga, wema waliotangulia hawakupinga. Mithlu jamu al-Quran, kama kukusanya Quran fi kitabin wahid, fi mushafin wahid, katika msahafu moja, wa kitabati al-hadith, na kuandika hadith, wa tadwini, na kuzichapisha hadithi kama hizi ama kuzihifadhi. Waljawabu an dhalika, jawabu ya mambo haya wanasema anna hadhihi al-umura, ya kwamba maneno haya mliotaja laha aslun fi shar'i, yako na asili yake kisheria.
Kwa hivyo usilete mambo ambayo hayana msingi ama hayana asili alafu useme haya si bidaa, hayo bidaa ziko nyingi zilizotangulia. La, yote haya yako na misingi ama yako na asili ya kisheria. Falaisati, haya mambo haya sio muhdathatun, sio mambo ya kuzuliwa au mambo ya kufanya kuletwa. Wa qaulu Umara, na neno la Umar, ni'matil bid'atu, ni bid'a nzuri hii. Yuridu albid'ata allughawiyata, anataka bimaana bid'a ya kilugha, amekusudia bimaana uvumbuzi, bimaana kilugha, la sharia, sio katika kisheria. Fama kana lahu aslun fi shar'i yurajjau ilayhi idha qila innahu bid'atun fahuwa bid'atun lughatan la shar'an. Kwa hivyo chenye asili tukikiregesha katika asili yake, hiyo si bid'a, na ikisemekana kwamba ni bid'a ni iliyokusudiwa katika hapa ni bid'a ya kilugha, na tumeelezea bid'a katika lugha haina neno. Haina neno kivipi? Ni uvumbuzi ama ni kuleta jambo ambalo kwamba jambo lile umelitoa wewe, umelileta wewe wa mwanzo. Kwa hivyo hiyo ni katika lugha. Ama kisheria kija, ndo hapo watu hufanya makosa yao. Kwa hivyo jambo la Omar hilo liko wazi, tumelielezea. Kisha vile vile ma laysa lahu aslun fi shar'i yurajja'u ilayhi wa jamu alquran fi kitabin wahidin, na kukusanya Qur'ani katika msahafu mmoja ama katika kitabu kimoja, kuikusanya Qur'ani, lahu aslu fi shar'i, liko jambo hili liko na asili yake kisheria. Lianna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana ya'muru bikitabati alquran, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaamrisha Qur'ani iandikwe. Kwa hivyo kuiandika Qur'ani katika msahafu mmoja ni jambo lipo kisheria. Usiseme haikuandikwa. Mtume, zama za Mtume Qur'ani imeandikwa. Kama ingekuwa haijaandikwa hapo ndio ungesema mbona haikuandikwa zama za Mtume? Sasa iliandikwa, wewe wasemaje haipo? Idhan kana hadha kana lahu aslun fi shari, lianna nabiy sallallahu alaihi wasallam amara bimana bikitabati alquran, lakin kana maktuban mutafarriqa, ilikuwa imeandikwa Qur'ani kweli, lakini iko kando kando, hii iko huku, hii iko huku. Fajamahu sahabatu, maswahaba akikusanya, radhiyallahu anhum, radhi za Allah ziwe juu yao, fi mushafin wahidin, katika msahafu mmoja. Ikawa imeletwa Qur'ani katika msahafu mmoja, hifdhan lahu, ili pate kuhifadhika, isiwe mutashattita na mutafarrika, iko huku na huku, mara kipande kile kimpotea, mara kipande hiyo sehemu moja ihifadhike. Kwa hivyo hiyo si bidaa. Naam. Watarawih, na hii tarawih qad sallaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam pia iko na asli. Mtume ameswali bi ashabihi layalia, pamoja na maswahaba zake nyakati za usiku ameshawahi kuswali. Watakhallafa anha fil akhir, na akaja akaanza kuacha kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala tarawih katika bimana fil akhir, mwisho mwisho. Khashyatan an tufrada alayhim, aliogopa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kila wakati msikitini akiogopezea maswahaba zake wasije wakafaradhishiwa swala kama hii. Naam. Watakhallaf anha, bimaana takhallaf anha fi al-akhir khashyata an tufrada alayhim, wastamarra as-sahaba ridwanullahi anhum yusallunaha. Maswahaba akaendelea radhi za Allah juu yake, wakawa wakiswali swala kama hii, mutafarriqina fi hayati bimaana nabii sallallahu alaihi wasallam, wakiwa wako sehemu za kando kando, wako hapa wanaswali kivyao, wengine wako huko mbali wanaswali kivyao. Na hili lilikuwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa baada wafatihi, na baada ya kufariki kwake dunia, ila anjamaahum Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, mpaka alipowakusanya Umar Ibn al-Khattab, radhi za Allah ziwe juu yake, ala imamin wahidin, kwa imamu mmoja, sio yule wasoma yule wasoma, msikiti ni mmoja kila mahali watu wasoma huku na huku huku na huku. Akafanya imamu awe mmoja, kama kanu, kama alivyokuwa khalfa nabii sallallahu alaihi wasallam, walivyokuwa nyuma ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Walaisa hadha bid'atun fi din, na hii si bid'a katika dini wala si uzushi katika dini. Wa kitabatul hadith, na kuandika hadithi aidan vile vile, laha aslun, kuna asili yake fi shar, katika sheria ya Kiislamu. Faqad amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bikitabati ba'd al-ahadith li ba'd ashabi lamma talaba minhu dhalika, wa kana al-mahdhur min kitabatihi bisifatin amatin fi ahdi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuandika, tumepata kuandika kupo na hakukuanza leo wala jana, kutoka zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mtu asiseme mbona Qurani iliandikwa msafu mmoja, hiyo bid'a. Nadhani tumeona hapa tukaelezea ya kwamba Qurani ilikuwa imeandikwa hata zama za Mtume. Qurani ilikuwa imeandikwa hata zama za Mtume, lakini tu ilikuwa ni mutafarrika. Kwa hivyo iko na asli. Kukusanywa, tumeelezea kwamba hikima kukusanywa msafu mmoja khashyatan an yaqtal, bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba baada ya kufariki Mtume waliogopa Qur'an hii ije baadaye iwe itakuja iwe imepotea, ama iwe karatasi kurasa nyingine ziko kwa fulani fulani alifariki hajulikani amezeeka wapi, halafu Qur'an itakuwa imeenda wapi? La, ikakusanywa katika msafu mmoja katika masalih na katika mambo ambayo kwamba ni akheri kwa kuhifadhi hii dini. Idhan dhuhuru albid'a fi hayati almuslimina wa asbabu allati addat ilayha, kudhihiri kwa hizi bid'a katika maisha yetu na sababu zilizopelekea mambo haya. Sheikh Islamu Ibn Taymiyyah ameelezea, qala Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa'lam, tambua ya kwamba anna amat albid'a, jamii ama bidaa zote hizi almutaliqat bil ulum, zenye kufungamana na ilmu, wal ibadat, na ibada, inama waqa fi umma, ya kwamba bidaa hizi zilianza kuja katika umma awakhir alkhulafai rashidin, na mwisho mwisho. Kwa hivyo zamani zilikuwa hazipo hizi wala zilikuwa hazijulikani, zilikuja mwisho mwisho wa khulafa rashidin, mwisho mwisho wa hawa makhalifa wanne ambao kwamba tunawataja ama tunawajua ni Abu Bakar na Umar radhiallahu anhuma, na vile vile Uthman ibn Affan, kisha na Ali ibn Abi Talib. Hawa mwisho mwisho wao ndio ambao kwamba ibada kama zile tumezitaja zimedhihiri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ashaelezea akasema, innahu man yash minkum, yoyote katika nyinyi atakayeishi, fasayara ikhtilafan kathira, ataona ikhtilafu nyingi. Fa alaikum bisunnati, nyinyi shikamaneni na suna zangu, mwenendo wangu, wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin, na vile vile mwenendo wa makhalifa wanne ambao kwamba wameongoka, wameitwa almahdiyina, watu walioongoka, watu wanaojua haki na batil. Hawa makhalifa hawa mkiwa mtashikana nao basi hamtapotea milele. Wa awwalu bid'atin dhaharat bid'at alqadar wa bid'at alirja wa bid'at at-tashayyu wal khawarij, ya kwamba makundi haya tuliyotaja ndo watu wa kwanza kabisa kuleta hizo bid'a na kuja na mambo katika itikadi zao na maneno yao wanasema kupotosha watu, mpaka wakapata makundi. Mpaka sasa haya makundi bimaana yapo, lakini yalianza kitambo. Bid'a masala kama haya yalianza kitambo, lakini mpaka sasa makundi kama haya yanapatikana. Kwa hivyo ndugu zanguni, Haya masala ya bid'a si masala mepesi ya kwamba masala ya kuchezea au masala ya kwamba akitajwa mtu anafurahia ama anacheka, anaona bimaana ako na raha, lakini ni mambo ambayo kwamba yana hatari. Hadhihi albid'a dhaharat fi alqarni athani, vile vile imekuja bid'a ambayo kwamba hizi zimedhihiri katika karne thani. Wasahabatu mawjuduna, na masahaba walikuwepo. Wakad ankaru ala ahliha, bimaana imedhihiri kitambo hii bid'a jameni, sio jambo la juzi. Masahaba walikuwepo na masahaba walikuwepo na wao masahaba kad ankaru ala ahliha, waliwakataza hawa watu wenye kufanya bid'a na kufanya uzushi, wakaambia msifanye. Dhaharati bid'atul intizali, bimaana imechipuka ama imedhihiri ama ilikuja bid'a ya al-itizali. Hawa watu Mu'tazila, kundi katika makundi ambayo kwamba yamepotea au makundi ya bid'a tuliyotaja kal khawariji, kama khawariji tuliwatanguliza, wal jahamia na mfano wake. Wahadatha alfitan baina almuslimina, jambo hili lilileta hii bid'a, uzushi ndio lileta fitna katika Uislamu na watu wakatengana wakakatana. Wa dhahara ikhtilafu al-ara wal mailu ila albid'a wal ahwa. Hawa mabwana subhanallah, ulinganizi wao na watu waliokuwa wakifanya bid'a, muelewe jameni, tukitaja hivi sio kwamba ni maswahaba wao, hao walikuwa ni watu, ima walikuwa Waislamu, walikuwa ndani ya Uislamu, ama walikuwa wazushi, wala hawajali wameswali ama hawajaswali. Kwa hivyo maswahaba waliwakanya wao, wakaendelea na bidaa zao, wala hawajali na hawakujali wakati huo, mpaka sasa hawajali. Na bidaa hizi zimeleta sababu ya ikhtilafu nyingi katika walmailu ila albida, zikasababisha watu wapende bida, wal ahwa, wafuate matamanio ya nafsi yao. Wadhaharat bid'atu tasawuf wa bid'atu bimaana albina al qubur, ikadhihiri bid'a ya tasawuf na nini na bid'a ya nini ya bid'atu albina ala alquburi, ya kwamba watu wanajenga makaburini. Allahu akbar. Kwa hivyo mnajua tumetaja hapo nyuma ya kwamba kujenga katika makaburi na kwenda kule kuomba wale watu waliomo makaburini ni jambo ambalo kwamba ni jambo la haramu, bali tumesema ni jambo la shirki, ni jambo ambalo kwamba la mtoa mtu katika Uislamu. Lazima watu wamakinike na wachukue tahadhari katika haya masala. Masala bid'a ni masala mazito, masala mazito sana. Na ndio maana bid'a hii tukitaja, ndugu zanguni, tunamakinika. Wanasema kwamba albid'atu ahabbu ila ibilisi min almasiya. Bid'a yapendwa na ibilisi sana. Ibilisi anapenda bid'a sana, uzushi sana kuliko bimana almasiya, kuliko masiya. Limadha? Lianna sahiba almasiya qad yatubu wa yarifu annahu qad asa rabbahu, ama sahibu albid'a hadha falan yatuba, la yatubu min bid'atihi liannahu yara annahu ala alhaqi wa fi sawab wa ghayruhu fi dhalali wa ala tariqin ghairi almustaqim. Kwa sababu Ibilisi anayependa bid'a na anayepiga makofi, kwa sababu mwenye bid'a anaona, ama yule mzushi anaona ya kwamba yuko katika njia ya sawa na yuko katika haki, hawezi kutubia. Kwa sababu atubie nini? Naye mwenyewe ako katika haki, anakuambia mimi niko katika haki. Kama tulivyofanya mfano pale dhikri za jamaa, watu wasome, wakanya kwambia sisi tuko katika dhikri, bado msabi Allah, tuko katika njia yake. Sasa atatubia saa ngapi? Naye mwenyewe anaona kwamba ako katika haki, hawezi tubia bana. Ama mtu wa maasi akitenda madhambi, mimi nimemkosea Allah, mimi nimefanya sivyo, haistahiki jambo hili, anarudi kwa Allah haraka. Kwa hivyo Ibilisi anapiga makofi bid'a, akiwa anasema watu wa bid'a ni watu wangu. Naam. Kwa hivyo masala ya bid'a ni masala mazito. Makanu bimana masala mengine tunaangazia makanu dhuhuri albid'a, sehemu ambazo kwamba bid'a iliweza kudhihiri. Taktalifu albuldan alislamia bimaana fi dhuhuri albid'a fiha, imetofautiana miji ya Kiislamu katika kudhihiri bid'a, kwa sababu tukitaja masala bid'a tuzungumzie makafiri sisi. Makafiri bid'a au sunni wenyewe makafiri tayari, tunazungumzia sisi Waislamu. Kwa hivyo miji ya Uislamu hizi bid'a tunazozungumzia hapa ni sisi Waislamu. Kwa hivyo Sheikh Islamu ameelezea kwamba fa inal amsari alkibar, ile miji mikubwa mikubwa alati sakanaha ashabi Rasul sallallahu alaihi wasallam, ambao kwamba maswahaba alikuwa akiishi, Wa kharaja minha alilmu wal iman khamsa, miji mitano. Hiyo ndio ilikuwa miji mikubwa ambayo kwamba alharamani wal iraqan, bimaana haramaini, bimaana Maka na Madina, pia vile vile na Iraq na Sham. Iraq mbili, Iraq ya magharibi na mashariki, Iraq mbili zote. Naam, wa Sham, naam, na mji wa Sham. Iraqani imetajwa kwa sababu walikuwa wakitaja miji hivi sasa mnasikia Iraq, Iraq ni moja. Ilikuwa ikitajwa Iraq bimaana inakusanya miji mingi wakati huo, si mji mmoja kama hivi tukisema bimaana daulati bimaana Kenya ama Saudia ikitajwa, la, mji saa ile ilikuwa inachukua sehemu kubwa sana. Naam, wa minha kharaja alquran, bimaana minha kharaja alquran wal hadith, miji hii ambayo kwamba Qur'ani imepatikana na hadithi zimepatikana, walfikhu walibada, fiki ikapatikana, ibada zikapatikana, wama yatbau dhalika min umuri lislam, na mambo mengi ambayo kwamba yamepatikana katika mambo ya Kiislamu. Wa kharaja min hadhihi al-amsar, katika hii miji mitano kukatoka katika miji mitano bid'a, kukapatikana bid'a usulia ghaira almadina anabawia, ikapatikana bid'a uzushi ikapatikana katika miji hii kinyume Madina ya Mtume au Madina ya Mtume haikuwa na bid'a kama hizi. Falkufa, mfano Kufa, kharaja minha at-tashayyu, kulikuja hawa watu mashia, bid'a tashayyu, hawa mashia walianzia Kufa, wal irja na hawa murji'a, wantashara baada dhalika fi ghairiha, wakawa wenye kutapakaa sehemu nyingi. Wal Basra, bimaana Basra nako kukatoka bimaana bid'a ya nini? Bimaana tuliotaja wal Iraqan, bimaana tukataja Iraq mbili, Al-Kufa wal Basra, hizo ambazo kwamba zilikuwa zikitajwa kama Iraqan. Naam, kwa hivyo tukasema ikatoka nako bidaa nini ya al-irja, wakaja na Basra, kharaja minha al-qadar, bimaana bid'a ya wal qadaria tuliwataja, tuliwapiga mfano, tukataja mtu wa qadaria wale wanaosema kila kitu chapelekwa, sisi hatuona irada, twajipeleka, akikupiga kofi anakuambia ni kadari. Hawa walikuja kutoka huko Basra hawa, wal itizal na Mu'tazila na mfano wao. Kwa hivyo Washamu pia, Shamu kukawa kuna Kadaria pia wamepatikana, na Jahamia pia wamepatikana huko. Fa hizi haya makundi yote yamepatikana katika miji ambayo kwamba ilikuwa miji ya Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu tunazungumzia bid'a katika dini, tunazungumzia bid'a. Sasa haya hayawezi patikana katika miji ya kikafiri, kwa sababu miji ya kikafiri haihusiani na bid'a na uzushi. Lazima tumakinike. Kwa hivyo bid'a mlengo hapa ni wewe, mimi na wewe, tumakinike nazo hizi bid'a. Na sasa hii kuna bid'a nyingi kuliko hizi zilizozuka zote. Sasa hii bid'a zimejaa hata huku kwetu tuliko kuna bid'a zake, wacha hizo ambazo kwamba zimetoka huko, bid'a ziko huku tele, ambazo kwamba zimezuka kama bid'a ya maulidi ambayo kwamba tunahitaji maulidi yamezuka huko Misri huko, katika daula Fatimia, wakati wa daula Fatimia, zama za daula Fatimia ikaanza kuzuka maulidi huko. Ilikuwa maulidi hayakuzuka huko, tumetaja miji mitano hii ambayo kwamba ilikuwa huko, bid'a zilianza huko, lakini hakukuja maulidi. Maulidi yampatikana Misri huko, yakaanzia huko na akawa anaendelea, watu wakaanza kupiga tubuni mpaka leo, na wameongeza kila kitu. Alasbabu allati addat ila dhuhuri albid'a, sababu zilizopelekea bimaana kuzuka, bimaana na kudhihiri na kuitapakaa kuenea kwa bid'a. Kwanza kabisa, mima la shaka, jambo ambalo kwamba halina shaka ama pingamizi, anna liitisama bilkitabi wa sunna, mtu kushikamana na kitabu bimaana Qur'ani na sunna, na sunna za Mtume, fihi ndani fihi manjatu au najat, ndani yake kuna uokovu min alwuqui fil bid'a wadhalal, mtu ataepukana na kuingia katika bid'a na upotofu. Qala ta'ala, amesema bimaana ukishikamana kitabu na sunna utaepukana na bid'a na upotofu. Allah amesema wa anna hadha, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hii ndiyo njia yangu jameni, hii ndiyo njia yangu iliyonyoka, basi fuateni. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, msifate vinjia vya kando kando hivyo vinjia vya ibilisi. Fatafarraqa bikum an sabili, vitawatoa katika njia ya Allah ambapo kwamba njia iliyonyoka.
Aya, sasa wewe unaenda njia gani nyinginezo? Allah amekwambia ndio njia yangu iliyo sawa na iliyonyoka. Waqad waddaha dhalika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea kaeka wazi jambo hilo, fima rawahu Ibn Mas'ud, ya kwamba iliyokuja katika hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, bimaana radhi Allah juu yake, qala, amesema khata lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khattan faqala, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alituchorea laini ama mstari, faqala, akasema hadha sabilullah, hii ni njia ya Allah. Thumma khatta khututan an yaminihi wa an shimali, kisha akachora vinjia vingine vidogo vidogo katika, bimaana alichora kama hivi njia hapa, akasema njia ya Allah, alafu katika mkono wa kulia akafanya hivi, akakata vinjia vidogo vidogo, na katika mkono wa kushoto vile vile akasema, akachora na shimali upande wa kushoto. Thumma qala, akasema wa hadhihi subulu, hivi ni vijia njia, ala kulli sabilin, katika kila njia mnazoziona, minha shaitanun, ndani yake kuna shetani, yadu ilaihi, yuaita watu katika njia kama ile. Kwa hivyo tunapata bida, mlinganizo wa bida nani? Kichwa cha bida ni shetani, na Mtume amebainisha hii katika hii hadithi. Sasa utapinga vipi wewe ukiambiwa bida ni amali ya shetani? Utapinga vipi kama Mtume alielezea haya ya kwamba njia hizi zote ni njia za shetani? Thumma tala, kisha akasoma wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hii ni njia yangu iliyonyoka ifuateni. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, msifate vile vinjia njia vikatoa katika njia ya Allah iliyonyoka. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, hivi ndivyo Allah alivyowahusieni ili mpate kumcha. Amewahusieni mfate njia yake iliyonyoka ili mpate kuwachaji Mungu. Bimaana kama hamtasikia wasia wake Allah subhanahu wa ta'ala mkafata njia yake iliyonyoka, nyinyi hamtakuwa wachaji Mungu, mtakuwa ni watu ambao kwamba mmeingia katika nini? Katika haram, katika bimaana bida. Kwa hivyo fal asbab, sababu ambazo kwamba zimepelekea mambo haya kudhihiri, nulakhisuha fima yali, tunaweza kuzitaja katika mambo yafuatayo. Ya kwanza kabisa, aljahlu bi ahkami din, watu kuwa wajinga na misingi ya dini, ama kuwa wajinga na dini yao, kutoijua dini yao. Hili ni la kwanza. Mtu haelewi, hajasoma, hafahamu, basi afata watu tu. Wakuna nakhudhu ma'al khaidhin, tulikuwa tukizama na wenye kuzama, kupotoka na wenye kupotoka. Hivyo ndivyo wanavyofanya. Wakadhalika yafalun. Itibau hawa, jambo la pili, kufata matamanio ya nafsi yake. Mtu ilmu ako nayo, uelewa ako nao, kusoma alisoma, lakini bado anafata matamanio ya nafsi yake. Ye ni mtu wa kufata matamanio ya nafsi. Huko kwa sema hivi mambo ya Allah, na yeye anafata mambo mengine kwa sababu ya hawa nafsi yake. At-ta'assub lil ara'i wal ashkhas, vile vile mtu kupenda kufanya nini? Kufata rai za watu. Kwa sababu fulani kasema huyo ndo shekhe langu, hata akafanya nini mimi niko naye, wala siwezi kumpinga wala siwezi kumkhalifu. Hiyo hayo ni mambo yapelekea bida kwamba idhihiri. Atashabuhu bil kuffar wa taqliduhum, kujifananisha na makafiri na kuwafata wao pia, hilo ni jambo lingine. Idhan haya ndiyo mambo ambayo kwamba sababu ambazo kwamba zimepelekea bida kudhihiri. Tukataja aljalu bimaana biakami din, mtu itibau hawa, mtu kufuata matamanio ya nafsi yake, kisha ataasub lil ara, kufata rai za watu, kushikamana warijali na watu. Taasub lil ara, rai ikisemwa rai, mtu fulani ametoa rai, haipingwi rai hiyo. Warijali na watu, kwamba mtu fulani amesema huyo ni mtu wangu, siwezi kumwacha, hata kama Allah amesema hivi na mtume wake, wewe uko na mtu wake, huyo mtu wako ni nani? Ama shekhe wako ni nani huyo? Allah anasema na mtume wake asema, shekhe wangu asema. Atashabu bil kuffar, vile vile mtu kujifananisha na makafiri ni mambo ambayo kwamba hayafai kisheria na hayapo katika dini. Man ahdatha, bimaana Mtume swalla salam asema, ameelezea kwamba mtafata la tarkabanna sunana man kablakum, mtazifata njia za waliokuwa kabla yenu. Kwa hivyo hawa wanafata njia hizi ambazo kwamba hazikuwa ni njia za sawa na ni njia ambazo kwamba za upotofu. Kwa hivyo kumalizia, Tunasema ya kwamba mawqifu al-umma al-islamia min al-mubtadia, bimaana mtazamo wa umma wa Kiislamu katika watu wenye bid'a, wa manhaj ahli sunna wal jamaati fi ar-radd alayhim, na njia na mfumo wa ahli sunna wal jamaa katika njia ya kuwapinga watu kama hawa. Mawqif ahli sunna, mawqif ahli sunnati wal jamaati min al-bid'ati, katika mtazamo msimamo wa ahli sunna wal jamaa katika kupinga watu kama hawa. Mazala ahli sunna wal jamaa yarudduna ala al-mubtadi'a, wanaendelea kuwarudi na kuwapinga hawa watu wa bid'a. Wayunkiruna alaihim, na wanawakemea katika mambo yao ya bid'a wanafanya, alaihim bid'ahim, anawakemea katika bid'a zao. Wayamnaunahum, na wanawakataza min muzawalatiha, kuendelea kuifanya, mumarasatiha, min muzawalatiha, kuendelea kuifanya, mumarasa, kuendelea kufanya, wanakatazwa. Wa ilaika, bimaana hii hapa, bimaana namadhij, hii hapa mifano, min dhalika, katika masala haya. An Ummi Darda qalat, Ummu Darda anasema kwamba qalat, amesema dakhala alayya Abu Darda, ameingia nyumbani ama ameingia kwangu Abu Darda mughdaban, akiwa na hasira. Faqultu lahu, nikamwambia malaka, una nini Abu Darda, ama bwanangu una nini? Faqala, akasema wallahi ma arifu fihim shay'an, mimi sijui kitu chochote min amri Muhammadin, jambo lolote ambalo kwamba amefundisha Mtume swalla sallam katika mambo wanayofanya. Nimeona watu wanafanya mambo ambayo kwamba wanayafanya, sijui mambo haya, je aliyafanya Mtume? Mimi siyajui. Illa annahum yusalluna jamian, jambo nalojua kwamba tu bimaana hawa watu bimaana wanaomba kwa pamoja, ama wanaswali kwa pamoja, ama mambo wanafanya mambo ya maajabu. Kwa hivyo jambo hili ambalo kwamba limemchukiza Abu Darda ni jambo ambalo kwamba ameona mambo anafanywa hayakuwa katika mafundisho ya Mtume swalla sallam, na ni baadhi ya watu, manake wanafiki pia walikuwa na maswahaba, usifikirie maswahaba ndio walikuwa wakifanya hivi. Naam, vile vile jambo lingine ama mfano mwingine, Abu Musa al-Ash'ari qala, amesema mimi akhraj, bimaana akhraj alaykum Abu Abdurrahman, bimaana akhraj alaykum Abu Abdurrahman, je amewakujieni nyinyi Abu Abdurrahman baad, yani ameshafika tayari Abu Abdurrahman, anakusudia Ibn Mas'ud. Qulna la, akasema bado. Fajalasa maana hata kharaja, akakaa pamoja na sisi mpaka akatoka Abu Abdurrahman. Falama kharaja, alipotoka, qumna, tukasema, tukasimama, ilaihi jamian, tukasimama sote. Faqala ya Aba Abdurrahman, ewe Abu Abdurrahman, anasema Abu Musa, bimaana anamwita Abu Abdurrahman, inni raaitu fil masjid anifa, mimi nimeona katika msikiti hivi karibuni, si muda mrefu, amran ankartuhu, jambo ambalo kwamba alijanifurahisha, nimelichukia sana, walam ara, na sija aliona ili kwa Mtume swalla sallam, walhamdulillah, hili kwa hamdi Allah, namshukuru Allah, ni sikuipata ile, na asema jambo hili nimelichukia, lakini ni jambo ambalo kwamba huenda likawa jambo la kheri. Hebu nisikize mimi, jambo nimeliona ankartu, nimelipinga, lakini huenda likawa jambo la kheri. Hebu nisikize hilo jambo Abu Abdurrahman. Hai, asema qala, akasema wama huwa, ni lipi hilo jambo ambalo kwamba umeliona laweza kuwa na kheri, umelipinga na wasema laweza kuwa la kheri. Yani Abu Musa Ash'ari asema nimelipinga lakini laweza kuwa la kheri. Ambao wama huwa, ni lipi? Qala in ishta fasatarahu, ukiishi utaliona. Qala raaitu, nimeona fil masjidi, katika msikiti, qauman, watu, helaqan, bimaana vikundi vikundi, julusan, wameketi, yantadhiruna sala, wanangoja swala, fi kulli halqa, katika kila kikundi, rajulun, kuna mtu, wa fi aidihim, katika mikono yao haswa wana vichangarawe ama vijiwe vidogo vidogo. Fayaqulu, anasema bimaana kabiru, mmoja anasema nini? Kabiru mia, semeni Allahu akbar mara 100. Wanasema Allahu akbar, Allahu akbar mara 100.
Fayukabbiruna mia, wanafanya takbira hizo 100. Fayaqulu halilu mia, asema bimaana semeni la ilaha illa Allah mara 100, wanasema fayuhaliluna mia, wanasema. Fayaqulu sabbihu mia, semeni subhanallah mara 100, fayusabbihuna 100, wanasema subhanallah mara. Qala famadha qulta lahum, Abu Abdurrahman ibn Mas'ud akamwambia ehe, kisha ukawaambia nini wewe Abu Musa watu? Faqala, akasema ma qultu shay'an, sijaambia chochote. Intidhara ra'yik, nikiwa mimi nangojea rai yako unasemaje? Wadhamintu lahum, nikawaambia bimaana. Qala, akasema afala amartahum an yauddu sayiatihim, bimaana je, hujawaamrisha kwamba wahesabu makosa yao, wafanye muhasaba nafsi ya makosa yao? Wadhaminta lahum alla yadhia min hasanatihim shay, na ukawa umewadhaminia kwamba mema yao yasipotee jambo lolote. Thumma madha wa madhaina mahu hata ata alhala, asema akatoka na tukaja naye mpaka akaja katika vile vikundi, min tilka alhila, katika zile vile vikundi vilivyo katika msikiti. Fawaqafa, akasimama alaiha, katika vikundi. Faqala, akasema ma hadha alladhi arakum tasnaun, akauliza na mwafanya nini, ni kitu gani, jambo gani ile ambalo kwamba naona mnafanya? Faaddu bimaana fauddu sayiatikum, hisabuni madhambi yenu, mmefanya nini? Fa ana dhaminun min alla yadhia min hasanatikum shay, mimi na wadhaminieni ya kwamba mkihifadhi ama mkihesabu makosa yenu ya kwamba nyinyi hamtapoteza lolote katika mema yenu. Kwa hivyo ya ummat Muhammad, ya ummata Muhammad, ma asra halakatukum, asema ewe nyinyi umma Muhammad, ewe wafuasi wa Muhammad wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo gani liliwafanya liwapeleke katika jambo la maangamivu kama hivi? Haulaya ashabi mutawafirun, hawa masahaba wengi hapa, wa hadhihi thiyab, hawa watu wengi wako hapa hawajaleta mambo ambayo kwamba mbona mnayaleta? Asema na nyinyi mmeanza, naona walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yake iko mikononi ambaye ni Allah, innakum, hakika nyinyi la ala millati, mko katika mila, katika ada na desturi, hiya ahda min millati Muhammad. Je, hivi nyinyi nawaulizeni, je, mko katika uongofu zaidi ya uongofu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alokuwa nao? Yani nyinyi hivi mwajua kuliko zaidi alivyokuwa akijua Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hizi tasbihi zenu mmezitoa wapi? Au muftahu babi dhalala, ama nawauliza nyinyi mnafungua mlango wa upotofu? Hivi niwaulize, je, nyinyi mko katika uongofu zaidi aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, au mwataka kufungua mlango wa upotofu? Anauliza Ibn Mas'ud akiwa amekasirika hapo kwa vile vijio vyao ambavyo kwamba anasema halilu, anafanya hivyo, wakawa wanangoja swala. Qalu wallahi ya Aba Abdurrahman, wakasema wallahi tunaapa ewe Abu Abdurrahman, ma aradna illa alkhair, hatukutaka kufungua mlango wa shari, hatukutaka jambo hili isipokuwa khairi tu. Qala, akasema wa kam muridin lilkhairi lan yusiba, wangapi wametaka kutenda khairi, kufanya khairi na hawakupata khairi kama ile, ama hakulenga, wamekosa, wakafanya makosa. Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bimaana asema hakika Mtume Allah rehema ziwe juu yetu, ziwe juu yake, hadathana, ametuambia anna qauman, ya kwamba watu yaqrauna alquran, wanaisoma Quran, la yujawizu taraqihim, Quran ile haivuki nini? Koo zao. Quran ile haivuki koo zao. Waimullah, naapa kwa jina la Allah, la adri, sijui, laalla aktharuhum minkum. Subhanallah. Si ndio maana mimi nimewambieni ndugu zangu, wakati nikiongea, wengine hawakuwa ni maswahaba, wengine walikuwa wanafiki, na ndio maana ameapa Ibn Mas'ud asema waimullah, naapa kwa jina la Allah, la adri, hawa watu walioambiwa wanasoma Qur'ani haivuki katika koo zao, Bimaana Qur'ani katika ndimi zao haimo katika nyoyo zao. La adri, sijui, la alla aktharuhum, huenda watu waliotaja Mtume swalla salam, minkum aktharuhum minkum, wengi wao ni nyinyi mnaofanya mnaleta uzushi katika dini. Thumma tawalla anhum, Ibn Mas'ud amekasirika akaachana nao akaondoka. Faqala Umar ibn Salama, asema Umar ibn Salama, raaina amata ulaika, Allahu akbar, asema tuliwaona watu wengi hawa ambao kwamba walikuwa katika vile vikundi alivyokuja kuapa Ibn Mas'ud akiwa amekasirika, yutainuna na yawman nahrawan, yawman nahrawan ma'al khawarij, astaghfirullah. Asema hawa watu ambao kwamba walikuwa wameanzisha ile bid'a ya vikundi, hata wamefanya tasbih msikitini. Omar ibn Salama asema niliwakuta wengi vita vya Naharawani walikuwa wakitudunga mikuki na wakikutukata mapanga pamoja na Khawariji, walikuwa wanafiki hao. Sasa wewe unaona uzushi ni kitu rahisi? Kwa hivyo hili ndilo jambo, mambo mifano ya uzushi katika dini. Haya ndiyo mambo au ndio misingi ya Ahli Sunna kuwapinga watu wenye bid'a kama alivyopinga Ibn Mas'udi. Abu Musa alitawakafu kwa hajui, akataka rai kwa Abu Abdurrahman, lakini aliwakanya na akamwambia mnafungua mlango wa upotofu. Akamwambia, akauliza swali, je, nyinyi mwajua kuliko zaidi ya Mtume swalla salam? Sasa watu wa bid'a na sisi tutawauliza, nyinyi ni wajuzi zaidi kuliko Mtume swalla salam ama maswahaba? Kama si wajuzi basi komekeni, hiyo haifai. Ni jambo ambalo kwamba halipo na hali stahiki, na mwenye kuwa atafanya mambo hayo basi ajue ako katika upotofu. Wabillahi at-tawfik. Tutasimamia hapa katika masala haya bida tulioangazia, na sisi ni wajibu wetu kama sali sunna wote wal jamaa ya kwamba masala haya tuliangalie, tuyangazie. Masala bida yamejaa majumbani, yamejaa katika saha, katika viwanja. Tuyakemeni mambo kama hayo, tuseme watu waacheni, tuwaacheni, watapotosha vizazi vyetu na wengine pia watawapotosha. Kwa hivyo ni wajibu kwangu mimi na kwako wewe ndugu yangu, ukiona jambo lisilostahiki muulize mtu amelitoa wapi, ama mbona anafundisha watu mambo ambayo kwamba hayafai. Kwa hivyo tukufikia hapa ndugu zanguni, inshallah tutakomea hapa katika muhadhara wetu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
الله قم وابتهل ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.